Kulala na
Because when I was in South Africa, because I was a virgin. Nilikuwa virgin, it was my first time. So unajua kuna vile ka behavior, unaweza kuona ka behavior kale anaona kweli, unajua yeye pia yeye ni mwanaume pia alikuwa afanya hivyo, kama alikuwa amezoea kulala na wanaume mwingine. Sasa akaona okay, huyu unajua pia mimi naanza kulia nini. Sasa hizo unamwambia umeniumiza nini? Sasa akajua hapo niko
Au kubleed?
No, mara kwanza siku mimi naweza sema kuna kale ka uchungu nilisikia, but unajua bleeding, but sasa hivi nimeshazoea. Kuna kale nili bleed there, I bled. But si ile sana once. Alafu najua pia kuna ile pain unasikia kuendesha nini unasikia. Mimi nikajua mimi tayari mimi nilikuwa nimezoea kazi ya malaya, nenda kulala mwana huu. Wacha nikwambie ile I wake up.
So ulikuwanga umezoea kazi ya umalaya Saudi Arabia, like that is what you used to do.
Yeah, I used to do that. So do you know, mimi nikaenda kalala na huyo mwanaume, mimi nikadhani nilala mwanaume, kwa mka asubuhi napata snake. Snake inatembea tembea imeni surround. So nika do you know kuna ile pia uko weird, lazima uscream. So kweli nyoka yangu kule umeifanyia service mzuri. Na alikuwa akinipeleka pia kwa wengine. Na nilikuwa pia naosha hii pia nyoka pia another service nilikuwa naifanyia pia naiosha. You must wash the snake. You make sure the snake it has eaten. Kile ukilala ikikulalisha, ikikulalisha, you feel like you are being satisfied than human being.
Hivi kidogo. Fanya kazi Saudi Arabia. Umelala na nyoka kama ngapi hivi in total, na what about men, kama wangapi hivi?
Hata wamepita hata 100. Wamepita hata bila zika karibu dakika moja. Juu kwa kila boma nimeenda maboma mingi, nimekuwa to satisfy you more au kuna mwingine anaanza kulipa pesa na kufanyia hata na vitu mbamba kwa ngono.
Kama vitu mbamba kama
Anataka kuuza video huko nyuma, anataka kufa achukue tu yeye bora tu akuchukua hata makali aanze kusna hizi.
Hello my lovely people, welcome back to Story by Dominic 254. So today I think hii sura sio mpya kwa subscribers wangu na kwa watu wangu wenye wako hapo. So leo nataka at least, last time tulifanya story ikafanya fiti, but akumalizia story ya kwenda into details na tukupata the follow up of everything vile vitu zilienda. So leo tunataka tumalizie story hii, ni kama part 2. Kama hujaona part 1, go back there, ona part 1, utaona thumbnail picha yake tu utaelewa what is going on. So acha jiintroduce tena kwa mtu mwenye anatuona for the first time ili ajue tuko na nani. Unaitwa nani?
Mama Soweto, the actor najulikana kwa kuact.
Oh, so usually act.
Yeah. Because that hiyo ni jina yangu ya stage. Na pia kuna wenye wananitafuta na wafanyia ma comedy hivi acting, yeah, because nafanya set books. I used to do set books. So nachukua character. So unajua kishaniona it is like my marketing name, my known name.
Okay, so a lot of people wenye waliona ile story yetu last time wamekuwa ile curious like kulienda aje after hapo, after everything, like watu wanataka kujua life ilikuwa aje juu tukimalizia story last time tuliacha hiyo wakati ulinielezea ulikuwa unalala hadi na wanaume kwa dormitory huko, unalala na wanaume huko, ilikuwa ni Saudi Arabia,
Don't yeah. Saudi Arabia, South Africa na Malawi na huko Zambia.
So at the moment hapo process yote vile ulikuwa unafanya hizo vitu na watu wakujua what happened, ulirudi Kenya ama kulienda aje, maisha yako ikakuwa aje? Juu nimepata a lot of comment by the a lot of people wananiambia kitambo mwili yako ilikuwanga ulikuwa na mwili nene hivi.
Nilikuwa mnene.
Juu watu wananiambia walikuwa na kwa Lynn Ngugi pia ati ulikuwa na mwili nono, siku hizi umepunguza mwili, what is going on?
Yeah.
So a lot of people wanataka kujua health yako, kila kitu.
So my followers, watu wananifollow kwa hii story, au watu wananisaidianga kwa YouTube, naweza sema tu hivyo. Au watu wananifollow kama Masoweto. Mimi when I was working in Saudi Arabia, I got a torture. I was being tortured by my boss. So hiyo kwa ile process ile kuwa tortured, nikapata ugonjwa wa pressure. Sikuwa najua kama niko na pressure na diabetes. We just all came. Na mnajua diabetes, mtu kuwa na diabetes ukianza ujirealizingi unaanza kukonda. Unajua diabetes inaweza kufanya hata ukakonda mpaka kwa kuwa kama uko na HIV and AIDS. Na kitu imenisaidia sasa ni hiyo kunywa hizo madawa na ku maintain diet.
Okay, ukisema ulikuwa tortured, ulikuwa tortured in which way?
Through your sexual harassment. Then alikuwa akinichapa nikifanya kazi.
Okay, acha sasa tu leo tuende deep.
Yeah.
Umesema ulikuwa tortured through sexual harassment.
Sexual harassment, yeah.
But at the end of the nini, at the beginning of the story, the part one of the story, ulikuwa unasema ulikuwa unafanya kitu because ulikuwa unalipwa na because ulikuwa unataka. Hadi mwenyewe ulikuwa na dawa ya kuseduce mtu, utaekea mtu maybe kwa chakula hivi na hivi, then mkuwe mnafanya.
Yes.
How is it sexual harassment and something that you did?
Then that was part one when I went first, but you know, this second it went worse. You know, ilifika mahali walikuwa najua nilikuwa nalala na nyoka. Sasa unajua akaanza kunilalisha na nyoka. You know, he's forcing you to sleep with the snake.
Wait.
Yeah.
Turudi nyuma, turudi nyuma. Mtazamaji, acha turudi nyuma vizuri. Ulikuwa, tuanzie hapa mali ulikuwa na una nini, unalala na wanaume kwa dormitory and ulikuanga na unalala nao Waarabu, sasa kulienda aje bako ukajipata tena kwa animals?
Na nyoka pia. Animals. So mimi siku ya kwanza nilienda Mwarabu mwingine akanichukua akanipeleka. Mimi I really thought that nilikuwa nalala na mwanaume, kumbe sikuwa nalala na mwanaume. I was sleeping with a snake. Yeah. So when I wake up in the morning, I found a large snake, like we can say like python, anaconda. I really wondered. So huyo mtu Mwarabu akakuja akaniambia, ulikuwa unalala na huyu. Do you know kuna ile confusion, they give you the spirit of confusion. So akaniambia kuanzia leo utakuwa unafanya nini? Unalala na nyoka. Kuna vile na nyoka unadhani unajua na nyoka inakuja na kukunja kunja. Si ati ile kukunja ati ile unajua unaona ni kama ni kuru wewe huwezi realize kama ni nyoka, but unapata ni mwanadamu. Unanielewa?
Sijakuelewa.
Umeelewa? Kama nimekuambia uona, do you know, unaenda una introduce vile mara kwanza nili introduce mimi nilidhani, I saw that nilikuwa niliona ni kama nimelala nimepata kasongo mwanadamu.
Okay, ndo tusiconfuse followers hapa na subscribers wangu.
Yes.
Tuende step by step. Wewe ukienda kazi hapo kwa huyo Mwarabu mwenye unasema mwenye alikukujia uende umfanyie kazi ya nyumba ama alikukujia mwende mfanye that thing yenye ulikuwa unafanya?
Yeah. Kazi zote unajua wewe bora wewe kwako kwake wewe you are like, yeah, cleaner.
What was the main job yenye ulikuwa unaenda kwa huyo mtu sasa wakati Mwarabu ulienda kama cleaner kwa Mwarabu?
Cleaner, because hivi ndio karatasi kwa nasema.
Aha.
But kuenda hivi nilikuwa nafanya kazi, sikuwa nafanya cleaner peke yake. I used to kufanya hizo services na ku clean. Tunaenda kwa mahoteli pia tunapika hizo makubus, hizo machapati za Waarabu. Tunapika sometimes hizo nini, hizo mamrenda zao. Tunapika hizo biriani nini, au tunapeleka pia kwa farm, tunafanya nini? We start digging. We start planting those nini, kama ni kuplant, kama ni kuweed hizo watermelon hivyo. So unachunga hata pia unachunga pia mbuzi hivi.
Okay, so ndo nataka tuendelee, at least unielezee what led to mambo ya hadi ukajipata mambo ya nyoka.
So kule kula nyoka.
Aha.
So hiyo the first time mimi nidhania sijui kama alinipatia kitu nikakunywa. Akaniambia take this, akaniita Collins, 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 Collins. Come and drink this, nika drink. Mimi nikajua mimi tayari mimi nilikuwa nimezoea kazi ya malaya, nenda kulala mwana huu. Wacha nikwambie ile I wake up.
So ulikuwanga wewe umezoea kazi ya umalaya Saudi Arabia, like that is what you used to do.
Yeah, I used to do that. So do you know, mimi nikaenda kalala na huyo mwanaume, mimi nikadhani nilala mwanaume, kwa asubuhi napata snake. Snake inatembea tembea imeni surround. So nika do you know kuna ile pia uko weird, lazima uscream. So tunajua kuna CCTV huko. Akakuja akaniambia kuanzia leo utakuwa unafanya nini, unalala na nyoka. So mimi nikasema kama ni kidhaa pesa. Do you know, me for example nimezoea kana wakikuwa Kenya na Wachaga tu, sisi tayari sisi tumeshazoea ndio. We say wera wera ni wera.
Uko serious?
Yeah.
Ukaamka ukajipata umelala na nyoka au feel weird ukasema tu kazi ni kazi.
Nyoka. Mara kwanza nilishtuka, akakuja. Mwarabu akaniambia kuanzia leo utakuwa unalala na nyoka. Mimi nikasema si ni pesa bora mimi kuna kinafanya juu hizo nyoka, hiyo nyoka ikuumia kufanyia kitu yote. Kitu tu yeye ni it is just doing for you, you satisfy the snake.
How?
Hiyo snake ni kama ni majini kwao, ni kama ni majini zao. So I used to sleep with those snakes, those possessed snake.
Okay, tuambie you used to sleep with snakes. What do you mean? You used to sleep with snakes?
So you are going to satisfy with the snake. Unaona? So you yourself you satisfy the snake.
So in short ulikuwa unakulwa na nyoka, ndio namaanisha.
Nakula nyoka hiyo.
So nyoka inakuja nyuma yako ina kama like a man.
So we were making love with the snakes. So do you know unatolewa hapa tunapelekwa tena kwingine. So that was my daily work. But unajua pia siku sema kwa story, sikutaka kufanya nini kuchafua mambo.
Okay, so Ukatoka kwa point ya kulala na wanaume ukaanza
I was mixing. I was mixing at that time. Used to sleep with men, sleep with the snake. Na hiyo snake pia ilikuwa inanisaidia pia, inaniongeza nguvu na protection.
Mama wote wanaharibu maneno sasa, unakuwa weird hapa.
Sio ni kuharibu.
Unalala na nyoka inaku so
Ah, no, I tell you, I'm telling you the truth.
No, I'm trying to imagine nyoka inaku
Na si mimi peke yangu, hata mimi.
Nyoka iko na nini? Okay.
Sperms.
It's not sperms. Iko na that something like a man, I have something.
Yeah, we have something. Yeah, That's penis.
Iko nayo.
Yeah, inaweza kuwa iko nayo, inaweza sema iko na in spiritual. Spiritual. So wewe unajua, aje nikwambie, do you know in spiritual you may think that you are sleeping with a man, but it is not a man. You are sleeping with a snake.
So wewe ulikuwa unasikia ni nini inaitwaje? Wakati unalala na hiyo nyoka, wewe ulikuwa unasikia on your back like inaku
Yeah. So mimi na satisfy and it's juu mimi nilikuwa naona Mwarabu ananiletea pesa, niambia, "Eh, kweli nyoka yangu kule umeifanyia service mzuri." Na alikuwa akinipeleka pia kwa wengine. Na nilikuwa pia naosha hii pia nyoka pia another service nilikuwa naifanyia pia naiosha. You must wash the snake. You make sure the snake it has eaten. Na si ati unadhani ati mimi ati mimi pia nilikuwa nafanya hiyo kazi. Kuna video imetrend hata ya snake, juu ni Muindonesia akiosha snake. Warabuni ni Mungu tu akusaidie.
So hii nyoka ilikuwa ni size gani?
I can say length yake ni kama ilikuwa kubwa kidogo, meters ukihesabu ni kubwa, ni kubwa, ni kama vile tumetoka kutoka mpaka duku mwisho.
Hatukuwa realistic hapa.
Na ikitoka, unajua kwa chupa pia inaweza toshea. Ikitoka hata ikitoka tu utajua. Kwa hiyo chupa inaweza toshea. Mimi kama nilibaki kafamba kama hali I get used to wash snake, to sleep with snake, to feed the snakes. Mpaka hivyo. And I used to get more clients.
How much money did you make through sleeping with a snake?
I can say like it depends. Unajua nikituma, unaona kama for example hizo ni vile tu hiyo pesa yangu ilikula na watu wa UG. But I used to make 1500 riyals in a month, pesa yake kando. Kutokana na hizo activities zingine.
1500 riyals, that is almost how much in Kenyan shillings?
30,000. Na mimi nikazoea.
That is monthly ama pa Pa nini?
Monthly. I can say when I work to a person, do you know ule mtu lazima afanye nini? Ajikate pia yake. Unanielewa? That we can say that my agent wa kunipeleka huo broker lazima ajikate pia pesa yake. So unakuta like for example akishajikata yake pia mimi napata yangu kidogo. Nilikuwa narusha, hata nilikuwa nimeweka pesa mingi kwa account. Ni vile tu watu unajua walikula pesa yangu. My relatives. Na nimetembea pia, ulikuwa natoka hata Danam, unapelekwa mpaka Dammam, unapelekwa mpaka Jeddah, mpaka hadi Riyadh na Medina. Na nikazoea kuna kulala na hiyo nyoka mpaka sometimes mpaka hadi unaona nyoka hiyo nyoka unaona ukilala ikikulalisha, you feel like you are being satisfied than human being.
So according to you, since once ku have sex with a man, a fellow man, wakati uli have sex na the snake, uli feel like snake imekusatisfy more than a man? That is what you're trying to mean.
Yeah.
So to you ikabidi umezoea, so uka feel like that is the comfortable way.
Yeah, Nilifanya muda mrefu. Mara ya kwanza round one, the first trip, the second trip na ilinishinda.
Aje.
Juu si nilikuja nikagonjeka nini, kulala, unajua pia kulala wao wanaume pia wengine wako na maroho, wengine wako na nini mambo zao pia. Nikagonjeka pia, ugonjwa ikakuja pia ikanishika. Hii diabetes na pressure. Juu some of the people they say I'm HIV, but mimi sina ukimwi, mimi I'm negative. Ikafika mahali nikazoea mpaka hadi nikaanzanga kuwa friends na snakes. Na si ati hata kuna wengine mpaka unashangaa, you see some of the Nigerians Unashangaa kwani hao Nigeria wanakuja mpaka duku. Some of them even they come to Saudi Arabia wanafanya mambo na Waarabu na nivyo. Some of them they come even from Senegal and in North Africa, from Morocco, from Libya, from Algeria. Una satisfy na pia una na snake. Na nilikuwa nakaa tu maisha kama kawaida, hata usingejua nalalanga na hizo nyoka. So inafika mahali kuna ile pia protection, then unakuta pia Mwarabu ukimkosea, akataka kufanya kazi vile anataka. This my fellow Ugandan friend mwenye alitupwa kwa snake, kuna snake ikamaliza na mambo yake ikaisha.
Alitupwa kwa hizo snakes zikamkula.
Eh, ikammeza.
And kama mtu anamezwa na hizo snakes, how comes wewe wakati mlikuwa mna have those things yenye mna have na snakes haikuwa ifika that point maybe kanini?
Mimi ikuwa ifika because ni Mwarabu ameiongelesha. Unanielewa? So mimi nimekuwa kama friends. Tukazoeana hizo snakes nini, I know how to train a snake, I know at least I can do this and that. So I know this snake, it has this advantage. Na kabla advantage ifikie, umeifanyia nini? Na hiyo unajua hizo snakes pia zimetibiwa. Ikiwa gonjwa lazima uambie pia mdosi. Pia kama una kama pia ni food, kama ni wakati wake, kama ni food, lazima pia uambie mdosi. Inataka chakula fulani hivi na hivi, itaki chakula.
So meaning haikukuwa nini nyoka moja ama?
Haikuwa nyoka moja. Wengine they used to have even three snakes in a house.
And you sleep with both of them at once?
Yeah. I satisfied them the whole night. So mi bora mimi nimepata do. I don't care. Money is money. Or we say mpesa na mpesa, that's all. Kama ni mihera ni mihera, juu mtu umekuja kutafuta maisha hapa Kenya imekuonga mpaka una mpaka hadi umechoka. For example, the economy of Kenya and in East Africa, unapata watu wa East Africa wako wengi wanafanya hiyo kazi. Kazi yako ni kuosha nyoka, we feed and that's all, and life goes on. Hata wasichana, si ati mimi mwanaume pekee analala na snake, hata pia wasichana wanalala na snake.
Acha mchezo, meaning wasichana wetu wenye wanaendanga kazi Saudi Arabia, some of them they sleep with snakes.
Oh.
Songa hivi kidogo tu.
Na hiyo snake pia usipochunga, wao Waarabu pia inabidi pia ukuwe na jinsi ya kucheza nao. You pia if you don't follow the instruction, uanze kichwa ngumu, hiyo snake inakugeuka, inakumaliza.
So mambo ya kulala na nyoka Saudi Arabia si ati ni kitu mgeni.
Yeah, it is normal. Huwezi kuambia wale watu, lakini if you go and sit in the group and you find somebody who can tell you the true story like me, the reality of the story. Unaambiwa tu mimi like mimi nakwambia, naambia tu mtu life. Na si mimi pekee yangu, hata wanaume. Kuna wanaume hawezi taka kusema walikuwa tumika vibaya Saudi Arabia. Kuna wengi wametumika sana vibaya, hata kuna story mingi sana. Wanatumika vibaya. Wengine unalala na nyoka, hata wengine hata kuna paka unaona unadhania hiyo kuna hizo madomeni, kuna hizo demons. So unajua, so hiyo snake imekuwa possessed. So when you go there, you sit like a human being. Kuna wengine pia kama mimi, for example, mimi nilikuwa najua inakuja na inanishika vizuri na si ati ile kukunja ati ile ushindwe. What it does ni hiyo satisfying you. You satisfy it. So kisha satisfy, so unajua sasa samaki hiyo si samaki, ni hiyo snake. It is in form of human, it is like it is in form of human being. For example, hiyo snake inaweza possess hata ikiwekwa kwa mtu kwa wheelchair, kwa mwanaume, inategemea.
Oh.
So you think majini ye ni snake.
So ni kitu kama majini, unafikiri maybe huyu ni mtu but kumbe
Na pia kuna season yake pia, those snake lazima ipatiwe sacrifice. So unasikia kuna msanii fulani alienda kufanya kazi Saudi Arabia akapotea kie. So ni snake ilishameza na mambo yake ikakwisha. Kama ni mfupa ikatemwa au labda alishatupa kwa drum na mambo yake kwisha. Na wengine hata pia hizo snake lazima uzioshe, uzipake mafuta. You massage the snake. So I can say I used to get more skills. For example, doing the nursing, you must nurse the snake, you must satisfy the snake, you must show the snake at least there's something because of the money.
haukuwahi feel weird about everything? Kwanza the first scenario yenye umeenda so ukaambiwa like umelala na nyoka, hauku feel that ka shock maybe useme, "Hey, me I'm leaving, this is not what I came here for"?
No, because of money, mimi nisema because of money, at least I can say I'm not, I can say because of the money, I'm not living.
But by the time niligonjeka ndio nilianza ku regret. Ndio I started regretting why have I done this? Juu pesa zangu amekula. I don't have any place to go. Kama sahii nahangaika tu sahii. Nakaa kwa watu. Na mimi mtu nilikuwa nashikana ma millions of money, ma 100,000 nini nini 500,000. Iwe Saudi Arabia nakula vizuri, nalala vizuri, Waarabu ndio hao. Na I satisfy even some days even Nigerian men.
You used to satisfy even Nigerian men huko.
Yeah, they are Nigerian. They are no more than Nigerians in Saudi Arabia. They are even some even of the Ghana men and Senegalese who work there, and the Moroccans and the Egyptians.
So according to you, vile unamaanisha Saudi Arabia 99 ama 80% of men, they are gay. That is what you're trying to mean.
Yeah, no, foreign, we can say they are gay, but huwezi jua kama ni gay. Ile hiyo ni chini ya waba. Ni chini ya waba. Kama sasa for example unapata wengine wanaona mabibi zao huku nyuma. So bibi anampatia huku nyuma. It is like a normal routine. Do you know kama Mwafrika unajua kama siku kwetu Kenya kawaida ni huku mbele, lakini wao huku nyuma. But in terms of giving birth or we can say reproduction ni huku mbele.
Okay, so according to you, hiyo miaka yenye umekaa umefanya kazi Saudi Arabia, umelala na nyoka kama ngapi hivi in total, na what about men, kama wangapi hivi?
Hata wamepita hata 100. Wamepita hata bila zika karibu 1,000. Juu kwa kila boma nimeenda maboma mingi, nimekuwa nimetembea kwingi Danam, Jida, wapi na wapi na wapi. Na unajua mimi for example, unajua sisi kama tuseme tu kama Watanzania, watu wa East Africa. Juu unajua mimi niliona mwingine akiandika sema tunajifanya mimi naambia watu sisi ni Wanubi wa Uganda, ona mama yetu ni Mnubi wa Uganda, baba yetu ni nani? Mdigo wao Wadigo kwa boda ya Tanzania yake saidi ya pale Kwale. So sisi tumeshazoea. Hata mimi nikienda Tanzania, sasa nikifika huku unajua najua kuongea Kisukuma kidogo, Kinyamwezi, Kizaramo na Kidigo, sasa Kidigo na Kikuyu. Juu most of the time ukikaa Kenya lazima the language hiyo native language ya kujua kwa mara kwanza ni Kikuyu because we used to live with them in Tanzania. Nao pia ndio kuna ma connection ya kupelekana huko majuu, kwa Saudi Arabia. Na ukishafanya kazi yako ni hivyo.
Okay, so according to you unamaanisha in total umelala na more than 100 men.
Yeah.
1000 men, that if I'm not wrong.
Yeah. More than that, nikihesabu nikiadi hapo wa Kenya, nikiadi wa Egypt, South Africa, wapi.
Hadi wa Kenya?
Kenya iko ya some, so that I could
Ukiwa Saudi Arabia bado ama in Kenya hapa?
zote tu nikimix before, but sasa niliwachanga hiyo kazi.
So meaning hadi vile ulirudi Kenya bado kuna some gays in Kenya yenye umekuwa ukinini, you have something with them.
Inategemea sasa na kuna sasa wale wale tulikuwa nao wengine walienda America. So sasa hii tuwezi sema sasa tu tunatafuta kazi nyingine juu sasa ingekuwa nifanya hapa interview sasa hivi ningekuwa niko kivyangu mimi nakula vizuri na nalala vizuri, but nasema before my work which before I was doing that, but now nahangaika kama kawaida. Do you know the LGBTQ unapata pesa mzuri, you're being paid very well, but saa hii nang'ang'ana mimi hata I wish nilikuwa inafika hata mahali mpaka mtu alipatia regret, I wish I could be sleeping with snakes so I could be getting ma na si ati mnaona hata hapa Kenya kuna wanafanya hiyo kazi, unapata tu msalimia ati mtu nitajia amevaa vizuri. Kwa Saudi hata kuna wengine wanaenda na hizo snakes hao wakubwa, wengine wamezifuga, mnadhani ni pet. It is not a pet. There are some who put like pets, they put it in snakes, in cats, in lizards, na maisha inaendelea.
Ayo, Mama Soweto, tuko realistic hapa kidogo tu. Umesema umelala with over 1000 men. If I remember very well, interview ya kwanza tulifanya nayo ulisema in Saudi Arabia they don't have family planning, they don't have protection.
Yeah, you know, yeah.
So meaning all of that it was wrong.
Yeah. Ah, wananga family planning ukweli na hakuna protection. Huko family planning unafanya for what? So you find most of kama ni girls, kama ni mwanaume ukijua unaenda na hiyo ndio kama umeshatunga family planning yako hapa tayari. So ukienda kuona sasa unapiga mali yako na vile unataka. So sema the risk you may get HIV and AIDS na hizo kisonono.
Ushajipata kwa any of those nini hizo ugonjwa kama
Mungu ndio si ugonjwa na mimi sina ugonjwa. Sema tu labda ile hii diabetes peke yake na pressure. Because nimekuwa nikijipima most of the time I'm negative.
Okay, kulienda aje ndo ukaanza kujipata kwa situation ya kuanza kugonjeka vitu kama diabetes, hizo vitu zote?
Diabetes una mtu juangi, we can say like, it's like a lifestyle disease. Mimi nilianza tu nikaanza kuona nakonda na hara na shaka na hara hii. Kasema labda unajua katoni nilishikwa nikapelekwa kwa jela. So mimi nashangaa shida nini? Nikaambia marafiki zangu. Rafiki zangu nikamwambia kina kunywa maji mingi na I'm doing what? Nasikia mwili tumbo sometimes unasikia imejikunja because lazima ukule after 2 hours. Usiache tumbo ikuwe empty. Ufai kushiba sana, ufai kukaa njaa. So mimi nikaenda nikaambia huyo rafiki yangu, akaenda akaambia watu wa jela. So kwa hiyo jela wakaenda wakaita daktari. Huyo daktari alikuwa mzungu. Akanipima kila kitu akaona niko sawa, lakini sasa akasema acha nipime niangalie diabetes. Akapata diabetes iko juu na pressure iko juu. Juu pressure aliniangalia akaona pressure mara kwanza iko juu. Akasema pressure uko nayo. Akaangalia pia diabetes. We ilibidi nianze kuweka insulin. Ndio at least ifanye nini? Ishukishe sukari. Ni manage. Alafu unajua pia uzuru pia wa watu wa jela, you know me, I was really friendly to them, nini nini. Then giving them how Saudi Arabia is good, telling them the stories. I've been through a lot, even in Egypt. I used to work even in Egypt. Even in Egypt, even we used to sleep even with those snakes. Na maisha pia inaendelea. Ukienda kama kawaida kwa contract. But sasa ilifika mahali nikasema hiyo kazi nimeachana nayo kabisa. Juu mimi siwezani nayo. Juu kama for example, kama for example you are satisfying a man na kuna tunakusaidia maana some of them even they refuse to pay you. Kama mara kwanza nikizuia hiyo kazi, you can even sleep with the, even with the Nigerian, but he refused to pay you. He wants you to satisfy you more. Or kuna mwingine anaanza kulipa na pesa na kufanyia hata na vitu mbamba kwa ngono.
Kama vitu mbaya kama,
Anataka kuuza video huko nyuma, anataka kufa achukue tu yeye bora tu akuchukua hata makalio aanze kuspank makalio.
but I think that is part of enjoyment during vitu kama sex.
No, so we should not be spanking you. Do you know you are human being this way? Mtu akikuguza.
No, but I feel like, okay, a man and a woman, when they want to have something like sex, a man ako na ile right ya kuspank dem yake because like you're my girl.
No. No.
So the man is to take you like his girl, that's why maybe alikuwa na kuspank.
No. Mtu hafai kuspank because you know you are a human being. Do you know, kama dem akikwambia hataki, will you mean that's I usually teach people, counsel people. Do you know there's no way leo na una force leo una spank lady makalio na hataki sasa kwa na hiyo sex hiyo. Do you know that that situation you put it, we say it is a rape.
So wewe ulikuwa unajipata kwa situation kama hiyo, like mtu ameanza kuspank this and that and you don't want to have something with the person.
Yeah, mimi nikikataa nimekataa. Sometimes unajua pia lazima tu ufanye, lakini mimi juu chini hata pia mimi nilikuwa pia na kamchele kwenda kuwekea pia kamchele kidogo na leo unaenda. So mimi na yeah, nilikuwa hatari.
Na ulikuwa hatari.
Basi but saa hii tumeokoka, saa hii maisha imefanya tumekulu kidogo. Juu nakorogea kwa chakula. Hata unajua kabla nakorogea kwa chakula na kula unakuwa confused, that's all. So you are uko chini yangu.
But Mama Soweto 1000 men ulienda sana kusema tu ukweli.
Yeah, I mean life inasemanga mimi experience it is the best teacher. Because kama for example wengine unajua kuna wengine hata kuna mwingine anaweza kuambia mimi nikiwa na mkewe anitoshelezi, lakini unapata mimi there are some bora mimi nimesha kama kuna mwingine nilikuwa namtosheleza, ananiambia kwa vile mzungu wangu South Africa, ananiambia kweli ya okay, umenitosheleza, I'm going to give you a good house, this and that. Hiyo
Good house na mbona ukupewa hiyo good house ulipewa ama kulienda aje?
sikupewa sasa, najua amekuwa kama he pays for your rent. Yeah, you have at least you can say like serious lifestyle.
Okay, I'm not judging, but according to me what I know, this
BTQ,
LGBTQ people, most of men, like tuachana na lesbians, I'm talking about men, most of them they gays, they are so Rich, like ile rich rich kabisa, because hizi vitu I feel ndio mwanaume alale na mwanaume mwingine anaendanga miles sana kama anaweza mlipa a lot of money.
gays.
And you telling me umelala with more than 1000 men and your life is back the way you are now, like it does not make sense. Kwani savings zako zote zilienda?
Do you know I was Walikuliwa, walipata kama wamekula, nikabaki na pesa kidogo. Unajua hiyo ni kitambo. So kufanya hiyo kazi nikakuta like unajua lazima ufanye biashara, hiyo pesa is back now forever, lazima ufanye nayo biashara, biashara inaanguka labda, lazima pia ufanye ujiweke pia maisha. So mimi nilifanya biashara, mimi pesa mimi ikaenda hivyo. Wengine vile walikula pia kuna wale walikula pesa zangu nyingi na hawakuwa wanajua ile kazi nilikuwa nafanya, because kazi nilikuwa nafanya ilikuwa ni like commercial sex worker, juu najiuza kwa wanaume, so I was doing it for money. Unajua wale LGBTQ wame agree, they have signed a contract, like it's like they are in a marriage. Wale wako ndani wako kwa hiyo organization na wanalipwa pesa na organization. Mimi siko kwa hiyo organization kabisa. Ni yangu, I was doing for my own myself, but kama ningepatana nao wangeingiza hiyo group, na nilikuwa nafanyia nchi zenye ziko zimekata hiyo kitu.
Hiyo miaka yote umefanya hizi mambo, ni pesa ngapi mingi ushai make one night ama one day of having sex with a man?
I can say 100K. 100K.
So kuna mwanaume alikulipa 100K kulala na wewe?
Because when I was in South Africa, because I was a virgin. Nilikuwa virgin, it was my first time. So unajua kuna vile ka behavior, unaweza kuona ka behavior kale anaona kweli, unajua yeye pia yeye ni mwanaume pia alikuwa afanya hizo kama alikuwa amezoea kulala na wanaume mwingine. Sasa akaona okay, huyu unajua pia mimi naanza kulia nini. Sasa hizo unamwambia umeniumiza nini? Sasa akajua hapo niko
Au kubleed?
No, mara kwanza siku mimi naweza sema kuna kale ka uchungu nilisikia, but unajua bleeding, but sasa hivi nimeshazoea. Kuna kale nili bleed there, I bled. But si ile sana once. Alafu unajua pia kuna ile pain unasikia kuendesha nini, unasikia ni kama hata uko
Oh, so after hapo kuna campaign, then ukaanza kuendesha.
so unasikia ni kama kukaa hivi na vile nimekaa hivi, I'm not comfortable. So unabidi ukae kama umelala. Uko makalio juu, tumbo chini.
Okay, so the first time you have that kind of sex, will take like how many days ama how long again tena mka have sex?
Yeah. Ilikuwa ni mahali kwa zoea, unajua akaanza kupaka mafuta.
After how long sasa? After
We can say like 2 weeks.
2 weeks tena mkajaribu?
Unajua nilienda OC, daktari akasema unajua South Africa is being legalized. So akatengeneza tu na maisha ikaendelea. Ikaendelea.
Mama Soweto.
Mimi nasema tu kweli, mimi naambia tu mtu kweli, nimefanya hiyo kazi muda mrefu. Na Saudia na lazima unaona kama for example hata kuna wengine kwa niambia na watosheleza, unapata mwanaume mzima anakuambia unamtosheleza. Mwanaume mpaka unashuka kwa unajua wakati nilikuwa na kashape kidogo. Nilikuwa na umbo, nimeumbika, nimeumbwa nikaumbika. Ukiangalia kule kama unaona kama na makalio makubwa huku na hips na hivyo. Hata wewe usikie ndio nilikuwa mnene.
Because I remember this time nilipatananga na wewe kitambo, I think ilikuwa mwaka gani? Ile wakati tulipatananga kwa real pale ilikuwa I think kama ni 2 years ago ama 3 years.
2 years.
Ulikuwa na mwili bado. Yeah, so hadi wakati ulirudi a lot of people walikuwa ile curious like, ai, huyu ni Mama Soweto kweli, na mwili hivi na hivi.
Yeah. Nilikuwa mpaka na mahips hata mpaka unajua kuna ile shape, unajua kuna wale wanamuuma na shape, unashangaa huyu mwanaume makalio ametoa wapi? Na unajua mine they are natural. Situmia ile kitu ni sema nini nini. So
So makalio yako ilikuwa natural wakati.
sasa unajua mna Nigeria kikuwa anaona tu okay nimepata bibi Mwarabu hivyo. Unajua pia wanapenda hizo makalio makubwa.
Okay, niruhusu nikuulize hii tukienda kumalizia. Mama Soweto, okay, najua this sound personal, but say, how old are you?
Now I'm 30 years. Ni vile tu kwa ID ya Kenya nimeandikisha 23 years.
Okay, so now you're 30 years.
Yeah.
And uko na any family, like maybe bibi ama mtoto mahali?
Niko single. Niko tu single.
Kwa zile maisha nimepitia, wacha tu nibaki tu single.
So you don't have any future ya kuwa na familia?
Eh. Sina.
Kwa nini?
Ah, watu waliniumiza huku nyuma, wanifanyia mambo mabaya mpaka inafika mahali unasema watu kwa hii dunia ni wabaya. Hata kwa hii conversation I know there are some people who they will watanifanyia, they start mocking me, but mimi sikiagi because I advise the young generation wenye wanakuja.
Mbona useme watu hapa nje ni wabaya na vitu ulikuwa unafanya wewe mwenyewe ndio uliamua kufanya willingly? Because kama ingekuwa ni kitu uko unataka kufanya willingly, that first time vile ulijaribu ungeachananga nayo.
No, siwezi sema ni first time, lakini unajua inafika mahali siongei kwa ubaya ati inafika mahali mtu anaanza unadhania anakuja kukusaidia, at least give you the money to do what, but yeye amepata advantage ya kutumia. Oh, Mama Soweto, do this for me. So anapata anataka kumpikia huko, sijui bibi yake ni kama uanze kumpikia, so unajua mimi pia kwa mapishi nimebarikiwa kupika biriani nini nini. Anataka umpikie, umfanyie service na ile pesa. Au some of them wapikia na kana akwambia, "You have eaten my food, so I'm not going to pay you."
But I think you had the right to walk out from anything ulikuwa na feel like ni toxic that time. Na maybe unge change maisha yako from the beginning, because you can't tell me men are the same ama wanaume ni wabaya hapa nje ama watu ni wabaya hapa nje, na wewe mwenyewe unaniambia umelala na over 1000 men.
No,
I think before ufike 10 men ama 5 men ulikuwa na that right chance of changing your life.
but do you know they eaten my money because watu walikuwa nilikuwa sikuwa na pesa kwa akaunti yangu. Nilikuwa mimi naweka pesa kwa akaunti nyingine. Watu huko huko.
So ulirealize pesa zako zinakuliwa after how long?
Kama nimeshatoka huko.
After how many years ndio ukarealize pesa zako zimekuliwa?
After 2 years.
Then after 2 years ulirudi tena Saudi Arabia?
Hii kurudi nilikaa 4 months peke yake. Nilikaa hapa Kenya, nilikaa Kenya hapa miaka. Si nimerudi tu last year ile wakati tukiachana kwa Nairobi. Kaka 4 months nimeishi kanishana nikarudi Kenya, ndio sasa ndio nangana sasa hii. Because ndio passport yangu hata sasa hii ni vile passport ile Mwarabu alikatia passport yangu. Ndio nilikuwa niking'ang'ana ku replace hiyo passport. Hii kwa wapi? Ndio hii. Ndio nimeng'ang'ana ku replace hiyo passport. Let me show you. Ndio hii East Africa. Ndio Mwarabu alikatilia na mimi nikadipotiwa kwa ndege ya mizigo. Juu wakati nilikuwa natumia passport ya Uganda, but sasa kuna passport ya Kenya, ID ya Kenya ndio hii, unaona? Naonyesha watu juu kama labda kuna mtu anaweza taka kunisaidia mahali. Hivyo.
Okay, speaking about kusaidiwa, mi Mama Soweto, I think we can do something, we change your life in one way or another. I don't think kama is the best idea of you mtu akusaidie urudi nje.
Si ati lazima ati ati Saudi sasa naye ikaenda
What if mtu ajitolea aseme anataka kufungulia kazi hapa na nini Kenya tu ufanye biashara? Are you comfortable with it ama lazima tuende nje?
I'm comfortable with it, but sasa biashara ziko na ziko chini Kenya. Sasa hii mimi naweza kuambia kuna mtu alinisaidia hata mahali akanifungulia capital, but sasa hii kazi ilianguka. Juu nimeweka nilikuwa nimeuza visheti ngumu, nimefanya kwa ma media mingi sana. Wakati Ed Max alinisaidia. Nikaweka nikaanza kuuza hizo mangumu, maamri hizo nini. At the end of the day kwa biashara kazi inaanguka because sasa hii uchumi ya Kenya iko mbaya. So unajua sisi nikienda hata kama ni nje, I know Mwarabu atanilipia kila kitu, hata kama ni niko America, the sponsor is taking me. Hata kama nafanya kazi ya factory, kazi ya nini, anandia ana expenses ni zake.
Okay, don't you feel maybe sahi upate chance ya kwenda nchi ingine ya ng'ambo hapo nje, au utarudi kufanya the same same thing you used to do?
Siwezi rudi juu hata hizi nchi za Europe utafanyia wapi? Nchi
Kama Saudi Arabia ni nchi yenye haijakubalika hiyo kitu na used to do it, so there's nothing new about it nchi ingine.
you know, in Europe you are there in job. Unajua si ati si kila mtu anaweza kubali juu unajua uko kwa room peke yako, labda mko mahali au labda umeenda hata kutembea, si rahisi kitu ufanye juu unajua pia unajua expense niko nayo juu walishaniharibu huku nyuma. Sasa hiyo kazi mimi siwezi fanya saa hii, walishaniharibu. So sababu mimi hakuna kitu naweza fanya saa hii. So mimi kitu mimi kama mtu anaweza kunifungulia biashara au nibebe hata simu juu pia naweza ingia hata YouTube ni kwangu ni I do my own videos or I start interviewing people or nianze hii channel ya mapishi.
Nionyesha tu kupika kama vile unaonanga watu Zanzibar, Aroma of Zanzibar. Mimi nifungua yangu Mama Soto's Kitchen. Mama Soto Swahili Kitchen, nionyesha kupika kaimati za sukari, maharagwe ya nazi na nini na nini na nini, hizo vyakula za Swahili na Zanzibar.
Okay, sasa uko na namba ya simu maybe unaweza patikana?
Eh.
Aya, tusome namba hapo tumalizie.
011 27 59 090.
Rudia tena.
011 27 59 090.
Okay guys, thank you so much for watching this video until place tumefika sahi. Remember, hii ni part 2 ya ile video ya kwanza yenye tulifanya. And watu wenye walikuwa kwa comment section wananiambia, oh, hii story yake inakaa ni scripted ama inakaa ni uongo. At least mmeona maswali nimemuuliza hapa so that tutajua kwa undani mbona akupata chance ya kuacha chenye alikuwa anafanya. But all in all, story ni yake. Tusikuwe watu wa kujudge story ya mtu tuseme ati story ni uongo na tukokuwa kwa maisha yake hiyo time. Kila mtu ako na maisha yake. The same with me pia, may have my story. Maybe wewe mnyoko hapo nje pia uko na story yako, na itakuwa so painful kuja unipe story yako hapo nje, then upate mtu mwingine kwa comment section anasema ati story yako ni uongo na life ilikuwa yako ya kukua hapo. So at least to learn from something chenye tumesikia, to learn at least, na mtu mwenye anaweza taka kumsaidia, at least namba nitaweka hapo, hata kama ni kamchango tutafanya, hadi kama mtu atatokea mahali aseme nionyeshe mahali Mama Soweto wako, maybe tujaribu tumsaidie na pesa kidogo afungue kitu ya maana, ama pesa kidogo apate commission ya kuenda kazi nje huko mahali alikuwa anataka, tutashukuru sana pia. Na kama kuna any agency hapo yenye inaweza taka kumpeleka kazi na imsaidie, juu mnaona mambo ya commission imekuwa shida kwake, pia atashukuru. Passport yake iko ready, so ni kazi tu ipatikane, passport, kila kitu, visa mtamshughulikia na tutashukuru sana. So kindly subscribe, comment and share, na thank you so much.